Oh, na mtazamaji wetu, tumekuwa hapa KICC katika tamasha la muziki ambalo kuna wengi walikuwa na tuzwa na tuko na jamaa hapa mmoja ambaye ako na tuzo hapa, na tumai kwamba tutaweza kusikiza mengi kutoka kwake na tufahamishe ni yapi ambaye ameweza kutuza.
Vizuri sana. Kwa majina naitwa MC Chiro. Nafurahia sana kuwa kwa hafla kama hii siku ya leo. Imekuwa siku ya muhimu sana kwa maisha yangu kwa maana nasherekea kutunzwa. Mara nyingi tumekuwa tukiwa uwanjani kule tukisaidiana huku na kule, lakini leo ikawa siku ya kupewa zawadi na nafurahia sana kupata hii zawadi, hii tuzo hii. Yeah.
Umepata tuzo katika kitengo gani? Maana kumekuwa na vitengo vingi zaidi.
Kumekuwa na vitengo vingi sana, lakini siku ya leo nikapata tuzo kwa kitengo cha Best MC ama MC of the Year, wale ambao wanatusaidia kule uwanjani na ninafurahia sana. Yeah.
Kwa hivyo wewe ulichaguliwa, walikuwa wanatumia mbinu gani ili kuweza kupata mshindi wa kupewa tuzo kama hiyo?
Mara nyingi tulikuwa tunapiga kura, ilikuwa ni kipindi cha kupiga kura na ilikuwa muhimu sana kutafuta watu wako wa kupigia kura. Nafurahia sana kwa wale marafiki zangu, kwa wale mafans ambao walijitokeza kwa wingi sana na kupiga kura, na hata ikafika siku ya leo tukashinda huu ushindi. Yeah.
Hiyo kura ilikuwa inapikwa aje? Mtu anakuja kwako anakupigia kura kule, ama kulikuwa inapikwa katika njia ya mtandao?
Kura ilikuwa ikipigwa katika njia ya mtandao. Wewe kama yule ambaye anagombea kushinda kwenye kitengo fulani, ungewahimiza watu wako na kuwapatia link na wapige kura kule mtandaoni. Kura moja ilikuwa ikienda kwa shilingi 10 na bila shaka wakapiga kura na leo tukapata ushindi. Yeah.
Unaweza zungumziaje wale ambao hawakuweza kushinda ama kupata tuzo yoyote?
Kwa wale wenzetu ambao hawajapata tuzo, na kila mara nasemanga asiyekubali kushindwa si mshindi. Na bila shaka hakuna yule ambaye amebobea sana kuliko wengine, ni hali ya kujituma. Mara nyingi tukipata vitu kama hizi inabidi tujitume. Na mimi ningependa kuhimiza wenzangu ambao wako kule nje ambao walikuwa worthy competitor, ambao wamenishinda sana. Mimi ni villager, wengi wameniita village MC. Mimi natoka kule Oyugis, Homa Bay kule ndani. Lakini kulikuwa na wale worthy competitor ambao wanatoka Nairobi, Mombasa, wapi, Eldoret, Nakuru, Kisii town. But ni kujituma. Ningependa kuwahimiza kwamba kuna mwaka ujao wajitokeze, na bila shaka tutakuwa tunapambana uwanjani na tujitume jinsi ambavyo tulijituma mwaka huu.
Ni sawa kuwa na tamasha la muziki na kuwa na mashindano upate kwamba wale ambao wanafanya bora ama yule ambaye anaepuka mshindi analipwa ama wangoje kulipwa mbinguni.
Mara nyingi kila mara ukipata tuzo unatamani upate kitu. Nimepata zawadi hapa, nimepata kikombe hapa, nikapata cheti, certificate. Nafurahia. Kama kuna malipo mengine tutapata, lakini mara nyingi tunasema malipo yako mbinguni na tunapigania huo ufalme wa mbingu ili siku moja nasi pia tupate hiyo malipo. Unajua mimi ni mtu ya Homa Bay, Kiswahili ni shida.
Mnajua Kizungu.
Kizungu itakuwa sawa sana.
Kwa hivyo unasema malipo mengi ni kule mbinguni.
Kabisa.
Lakini hapa kile ambacho unajaribu kufanya unapata umepata tuzo, ina maana gani, ina muhimu gani kupewa zawadi kama hiyo? Ina muhimu gani katika nafasi ile ambayo unashughulika nayo?
Naweza sema it is good to be recognized. This is the greatest recognition nationwide that there's an MC called Evance Chiro. And I'm glad to have this award. And I must appreciate, as much as we are still struggling to make the ends meet, but I must appreciate that my friends in the Adventist world saw it wise to recognize me from the work we've been doing. And I also want to salute all other competitors, all other winners from various categories, that it is a plus on us. Let us improve on other various areas so that we make it the best. Yeah.
Na nimejua kwamba wakati umepata tuzo hivyo una furaha kabisa, yani nimefurahia zaidi, au ukosi kuwa na wimbo ambao unaweza imba moja iweze kumalizia.
Vizuri sana. Kuna wimbo ambao naipenda sana. Wimbo unasema Jehova Iber. Kila mara Jehova Ber.
Yes.
It is recorded hata kwa Biblia kwamba God is good all the time. And kwa kila jambo ambalo linatendeka, sisi tunapaswa kusema asante. Na bila shaka siku ya leo mimi nasema asante.
Tuimbie hiyo wimbo. Hiyo wimbo mpaka tusikie.
Unataka kusikia huo wimbo?
Yes.
Yeah, Jehova dongi ber, gigo mitimo dongi roma denda, iber Nyasaye, muya mangima imiya nono.
Na mjaberi kabisa, Nyasaye amesema Mungu ni mwema, tuendelee kumshukuru kila wakati. Nimefurahishwa sana ndugu yangu hapa, kila ambaye nakusihi kwamba uweze kuwa na wakati mwema.
Nawe pia nashukuru sana, and thank you so much for coming. Kama Mbarikiwa Media tunashukuru sana na tunafurahia sana kazi ambayo mnafanya hapo nje na hata kwenye kanisa letu la Adventist. Yeah, thank you so much. God bless you.
Asante sana.